Emilia Bone, mtoto wa nne kati ya watoto saba katika familia yao, anaishi katika eneo la makazi duni la Jamestown huko Accra. Ana ndoto ya kuwa afisa wa forodha na anaamini ujuzi wake wa mpira wa kikapu unaweza kumsaidia kufika huko. Alijiunga na programu inayoitwa Dunk. Hii ni programu ya michezo ya elimu ambayo inawahitaji wanafunzi kuendelea kupata matokeo mazuri shuleni ili kuendelea kucheza mpira wa kikapu. Emilia amefanya vizuri sana kitaaluma kiasi kwamba ameshinda ufadhili wa kuendelea na masomo yake.
If you are not doing well, then you have to stop your studies
Ikiwa haufanyi vizuri, basi itabidi usimame na kusoma kwa bidii ili urudi mahali ulipokuwa, kisha uanze kucheza tena mchezo huu.
till you get back to where you were. Then you start playing the sport again.
Dunk Grassroots, mradi wa kijamii unaoongozwa na vijana, unalenga wanawake na watoto walio katika hatari wenye umri wa miaka 8 hadi 19 wanaoishi katika maeneo yenye kipato cha chini. Inatumia mpira wa kikapu kama zana ya kuhimiza vijana kusalia au kurudi shuleni. Mohamed Tahir ni mwanzilishi mwenza wa Dunk Grassroots.
Once they are committed to the sports, they
Wakishajituma katika mchezo huu, wana jezi nzuri, wana timu, wanabebwa na basi kwenda kucheza mechi. Hawataki kupoteza fursa hiyo. Kwa hivyo, unatanguliza elimu kwa kusema ni ya msingi, lakini inafanya kazi ukisema kwamba unapaswa kukamilisha masaa 2 ya maktaba kabla ya kucheza mpira wa kikapu.
Mwalimu mmoja katika shule ya upili ya wasichana ya Accra ya Wesley anasema wameona ongezeko la idadi ya wasichana wanaoshiriki katika mpango huo. Shule hiyo imepokea wanafunzi 20 wa Dunk katika kipindi cha miaka 4 na kushinda mashindano ya mpira wa kikapu ya shule za upili ya kikanda na kitaifa wakati huo. Mwalimu wa michezo Vida Yabani anasema programu hiyo pia inawatayarisha wanafunzi kupata kazi baada ya mpira wa kikapu.
After your retirement in the game,
Baada ya kustaafu mchezo au kupata jeraha wakati wa kucheza na huwezi kucheza tena, unaenda wapi? Lakini ukiwa na elimu utaweza kuwa na kitu chako mwenyewe.
you go. But if you have your education background, you'll be able to have something on your own.
Kwa kuanzishwa kwa ligi ya mpira wa kikapu Africa BAL mwaka 2019, mpira wa kikapu umeonekana kuongezeka umaarufu katika kiwango cha kitaifa. Mwezi Desemba, chama cha mpira wa kikapu cha Ghana au GBBA kiliandaa timu zake za kwanza za kitaifa za wanaume na wanawake kushindana katika raundi za kufuzu kwa mashindano ya bara la Africa. VOA ni mshirika wa utangazaji wa michuano ya BAL.
We've been linking up with you. We get
Tumekuwa tukiungana na BAL, tunapata kalenda na tunajaribu kuifanyia kazi ili timu zetu zishiriki katika BAL.
Maafisa wa Dunk Grassroots wanasema wataendeleza mtindo wao ili pia kutambua vipaji ambavyo vina uwezo wa kushindana katika ngazi ya kimataifa. Mwanzilishi mwenza wa Dunk, Tahiri, na timu yake wanatumai kwamba wakiwa na fursa za kucheza katika ngazi ya maendeleo ya kulipwa, wanafunzi watavutiwa zaidi na programu ya mpira wa kikapu na elimu.